Ya kutukuka kwa msalaba. Tukiwa katika ziara ya msalaba katika kigango chetu, tumeona fahari juu ya msalaba, lakini sisi yatupasa kuona fahari juu ya msalaba. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mungu juu na amani duniani kwa watu waliowaridhia, waliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu.
Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Mungu Baba Mwenyezi,
Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee,
Mwana Mungu,
Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu.
Ee Mungu, ulitaka mwanao wa pekee ateswe msalabani apate kuwaokoa wanadamu wote. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo hili hapa duniani tustahili kupata matunda ya ukombozi wake huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 hadi wa 9. Siku ile jangwani watu walimnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale.
Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake.
Msiyasahau matendo ya Mungu, msiyasahau matendo ya Mungu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11. Yesu Kristo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili katika jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Ee Kristo, tunakuabudu na tunakutukuza kwa kuwa umeikomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako, Ee Bwana. Sura ya 3 aya ya 13 hadi 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, katika wimbo wetu wa mwanzo tunaambiwa ya kwamba lakini sisi yatupasa kuona fahari juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndani yake mna wokovu, uzima na ufufuko wetu, nasi tumepata kuokolewa na kukombolewa naye. Ndugu zangu, kila Mkristo Mkatoliki mbatizwa kwa njia ya ubatizo anapakwa mafuta matakatifu ya Krisma, na hapo anashiriki ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo: ufalme, ukuhani na unabii. Katika ofisi hizi tatu, kila mmoja alizoalikwa, tunapaswa kutukuza nafasi ya Kristo ambayo ni wokovu wetu katika maisha yetu.
Tuone fahari juu ya msalaba mtakatifu uliopo hapa mbele kwetu. Tuone fahari katika kuuabudu na kuutangaza. Ndugu zangu katika Kristo, tunapozungumzia kuona fahari na kutukuza msalaba, tunagusia pia swala la maisha yetu ya kila siku. Katika kituo cha pili cha njia ya msalaba namba 2, tunaorodheshewa misalaba yetu. Tunaorodheshewa misalaba yetu ni ipi? Ndugu zangu, moja kati ya misalaba inawezekana ikawa kwa wenye ndoa ni mwenzi wako wa ndoa, ikawa watoto wako, ikawa kazi zako, ikawa majukumu yako kwa kanisa, majukumu yako kwa familia, majukumu yako kwa umma, njaa, kiu na mambo mengine mengi yameandikwa pale ukienda kusoma katika kituo cha pili cha njia ya msalaba. Je, unaona fahari kuibeba hii misalaba ambayo wewe umekabidhiwa? Leo tunaabudu msalaba ambao Yesu Kristo kwa njia ya unyenyekevu na utii anabeba misalaba, anabeba dhambi zetu ambao ni msalaba mkubwa kwetu sisi na kutupunguzia adhabu ya dhambi. Na hapo tunapata nafasi ya kushiriki heri ya milele mbinguni. Basi mimi na wewe tunaalikwa kuona fahari juu ya msalaba. Na pia katika maisha yetu ya kila siku, basi kuanzia leo tuone fahari juu ya msalaba. Watu wengine inawezekana wapo humu ndani miongoni mwetu, tunaona aibu kupiga ishara ya msalaba wakati wa chakula tunapoenda migawani kule, si ndio? Tukiwa migawani anapiga ishara ya msalaba hivi ili asionekane kwamba yeye ni Mkristo Katoliki. Basi tunapoona fahari juu ya msalaba na tumekesha siku nzima kuanzia saa 8 mpaka kufika wakati huu katika kigango hichi cha Mang'oto, basi tuone fahari pia ya kuonyesha ishara msalaba kwamba msalaba umetenda, umefanya mabadiliko. Tunapokula tuwe na nafasi ya kupiga ishara msalaba. Pia tuwafundishe watoto ishara msalaba. Kuna watoto wengine tunaona kabisa ishara msalaba hawezi. Kama ishara msalaba tu hawezi, je, sala ya jioni, sala asubuhi anaweza kusali? Au inaonyesha tafsiri kabisa wazi kwamba hata nyumbani kusali tu ni shida. Basi ishara msalaba ionyeshe pia ni kutukuza msalaba wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Amemtolea Baba yetu wa mbinguni maisha yake msalabani ili atupatanishe naye. E Baba wa huruma, utujalie.
Twasikia, twakuomba utusikie. Msalaba Mtakatifu tukumbushe mapendo makubwa ya Kristo na uamshe shukrani mioyoni mwetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Msalaba ututie nguvu katika mateso na hatari, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tutumie daima ishara ya msalaba kwa kuungama imani yetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tutumie ishara ya msalaba kwa kuwafukuza mapepo wabaya na vishawishi, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Marehemu wote waliowekwa muhuri wa msalaba kupitia ubatizo wapokelewe katika ufalme wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu, umeweka msalaba uwe ishara ya ukombozi wetu na alama ya mapendo yako kwetu. Twakuomba utupe neema ya kuchukua msalaba wetu pamoja na mkombozi kwa mapendo makubwa, kwa Kristo Bwana wetu.
Amina.
Twende wote tukatoe, twende.
Twende wote
tukatoe, twende.
Twende tukatoe, twende tukatoe,
Twende, twende, twende tukatoe sadaka kwa Bwana.
Twende tukatoe, twende tukatoe,
Twende, twende, twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende,
Alike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana anapokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba sadaka hii iliondoa dhambi za ulimwengu wote pale juu msalabani, ituondolee dhambi zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe ulileta wokovu wa watu kwa mti wa msalaba, ili pale palipoanzia mauti uzima uanze tena pale pale, na yule aliyeshindwa katika mti ashinde vile vile katika mti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo umati wote wa malaika wa mbinguni unafurahi kutangaza utukufu wako. Tunaomba nasi tuungane nao tukisema kwa unyenyekevu. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Eusebio Samuel Kyando na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina. Haleluya.
Milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Ee Yesu, mkate wa mbinguni nakutamani, uje kwangu uliye uzima wa heri yangu, uje chakula cha roho yangu, unitie imara. Uje mwanakondoo wa Mungu, uondoaye dhambi zangu, uje mganga wa roho, uponye udhaifu wangu. Uje ee Yesu, uungane nami. Amina.
Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu.
Yesu Mwokozi kashuka chini kwetu, tukampokee.
Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Nashukuru sana kwa yote yote
ulionijalia mimi, kiumbe wako niliye mdogo mbele yako, nitaimba sifa zako milele na milele. Nashukuru e Bwana, nashukuru sana kwa yote ulionijalia mimi, kiumbe wako niliye mdogo mbele yako, nitaimba sifa zako milele na milele.
Sifa zako milele na milele. Kila siku Bwana wanipa mkate,
Sakramenti yako takatifu, sisi uliotukomboa kwa mti wa msalaba mtakatifu, tunakuomba kwa unyenyekevu utufikishe kwenye ufufuko mtukufu, unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa sisi sote tulioanza tokea saa 8 mpaka kufika wakati huu tunapoelekea kumaliza kuabudu msalaba katika kigango hichi cha Mang'oto na kwenda katika kigango kingine. Basi tunatakiwa tuendelee kuishi mapendo haya ya Yesu Kristo aliyetuachia kupitia msalaba wake mtakatifu. Na ndani ya jubilei hii kila mmoja aonje nafasi ya msalaba katika maisha yake. Tusimame. Na amani.